Utaishi ukitazama. Yesu amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Yesu amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii Jumatano njema.
My beloved brethren, this is a good Wednesday.
Bwana Mungu wa mwanzilishi ametuleta tena.
The Lord God of the Founder has brought us again.
Ni siku yenye kupendeza Mungu, siku ya mafundisho.
It's a day that is so pleasant before God, a day of teachings.
Mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO RIMBA yuko tayari.
The servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, is very ready.
Mungu ametia neno hapo ndani,
God has put a word in him.
linataka kumsikiliza,
It is waiting for those who want to listen.
maana hilo neno halitokani na nafsi yake, bali latoka kwa Mungu wao,
Because that word doesn't come from his own soul, but it comes from God of the Founder to tell us.
atuambie sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja ni Jumatano, tutulie, tusikilize yale yote ambayo anatuambia, tukijua ya kwamba hayatokani na nafsi yake, bali yatoka kwa Mungu wao.
So we become this Wednesday to settle down and listen all that is telling us, knowing that the word doesn't come from his own soul, but they come from God of the Founder.
Pokea, pokea, utunze yale ambayo Mungu anayanena ndani yake, ni kwa ajili yetu sisi.
Receive and observe all that God is speaking through him. It for our sake,
Kila mtu achukue sehemu yake,
everyone to take his portion.
maana Mungu anaponena ndani yake anatembea kila moyo wa kila mmoja.
Because when God is speaking through him, he's visiting everybody's heart.
Kila mtu anapata sehemu yake, kila mtu anapata sehemu yake.
Everybody gets his portion. Everybody gets his portion.
Sasa tunza, linaponenwa shetani asikwambie kama fulani angekuwa hapa angeokoka huyo.
So observe when it's spoken. The devil should not tell you now, if so and so could be here, he could be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana umemhukumu, umemtoa makosa, unaona kama angekuwa hapa angeokoka.
Because he has judged you, you've corrected him, you feel like that person could be here, could be saved.
Lakini wewe uliyoko hapa si zaidi sana, ungeokoka zaidi.
But you who is here, then it's more than that. You could be saved more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linaponenwa linanenwa kwa ajili yako.
When the word is spoken, it's spoken for your sake.
Sasa tafuta, maana neno halikuhukumu,
So seek around, because the word doesn't condemn you, but it puts in the right track.
lakini linakuweka sawa sawa. Unaweza kujua kabisa maneno hayo siko ndani yake,
You cannot truly, these words are not coming from him.
siko sawa sawa.
I'm not abiding in them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kukuhakikisha jinsi unavyoishi wewe mwenyewe.
It's to prove you the way you live as a person.
Ukiona kuna mahali huko katika njia hiyo, sasa unarekebisha ile njia ambayo unaenda kinyume cha lile neno, maana maneno haya hayakuwekwa bure.
If you see there's an area you are not abiding in the word, so you are rectifying that way, that you are going contrary by the word. Because these words are not put here in vain.
Kuna siku yatakuja kuhitajika.
There's a day that they will be needed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Biblia inasema iko njaa inakuja,
That's why the Bible says there's hunger that will come,
lakini si ya kukosa chakula,
but it's not to lack food,
kukosa kuyasikia yale maneno ya Mungu.
that you lack to hear the words of God.
Sasa ukiwa bado unayasikia, huu ndio wakati wako wa kuchukua ukatengeneza njia zile ambazo uko kinyume na njia zile.
So now that you hear them, this is your time to take and amend the ways that you are contrary with the ways.
Huu ndio wakati wako na ndio wakati wangu.
This is your time. And this is my time too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, mtumishi wa Mungu yuko tayari, hatuna haja ya kumchelewesha, tumpe nafasi mapema anene na sisi.
So this is a Wednesday. The servant of God is quite ready. We don't need to delay him. Let's give him a chance early to talk to us.
Yeye akisimama hapa, yeye anafanya kuongozwa.
When he stands here, he's being guided.
Sema haya, fundisha haya, onya haya, nena hili.
Tell this and teach this, and warn this, speak this.
Sasa yale anayoyanena ni yule aliyemweka hapa ndiye anampa kuzungumza maneno hayo.
So whatever is speaking is the one who put him here. Is the one giving him to talk that word.
Letu ni kuchukua, letu ni kuchukua.
Ours is to take. Ours is to take.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusimpotezee wakati.
Let's not waste his time.
Huu ni wakati wake, haya ni masaa yake, tumpe ruhusa mapema.
This is his time. These are his hours. Let's give him the freedom early.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi Mungu aweze kunena na yeye.
I ask you to bow down our heads so that we give him a chance, God to speak through him.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmael Mwadzombo Rimba. Baba, ninakushukuru kwa jioni njema, kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeweka kwa ajili yetu, maana ni mapenzi yako Bwana. Asante kwa ule ujumbe ambao jioni ya leo umeuweka Bwana kwa ajili ya roho zetu. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, Mungu anakuja pale pale.
So settle down wherever you are. God is coming right there.
Lako ni kupokea, lako ni kusikia, maana neno liko tayari.
Yours is to receive. Yours is to listen. Because the word is ready.
Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie yale Mungu anakupa, yale Mungu aliyatia ndani yako, tuambie, maana tuko hapa kusikiliza.
Welcome the servant of God and tell us all God is giving you, all God put in you. Tell us, because we are here to hear from you.
Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Welcome the servant of God. Welcome so much. Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema, Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It's a good evening that our God of the Founder has assembled us together.
Amekutia nguvu, amenitia nguvu.
He has strengthened all of us.
Amekuleta, amenileta.
He has brought you and brought me too.
Ana kusudi
He has a purpose
nafsini mwako, nafsini mwangu.
in your soul and my soul too.
Mtumishi wa Mungu alikuwa akisema
The servant of God used to say,
tuko safarini,
we are traveling,
na aliye safarini hachoki.
and whoever is traveling is never tired.
Mradi hajafika kule anakoenda kule, basi umeona amechoka, hata amekaa chini,
So long as he has not reached to the destiny, so you see him tired, seated down,
aseme mimi siendelee tena na safari,
and say, I'll no longer continue the journey.
na kile anachokitafuta hajakipata
And he has not got whatever he's seeking for,
na ana njaa nacho,
and is hungry with it.
tamuona hachoki.
You'll see him never tired.
Sasa tunamshukuru Mungu wetu
We also thank our God
kwa anavyotupa bidii hiyo,
the way he's giving us the diligence,
maana hatujafikia
because we haven't attained
huo utakaso unaostahili mbele za Mungu,
to the sanctification that we deserve before God.
hatujafikia hayo mema yanayostahili maishani mwetu,
We have not attained to the goodness that we deserve in our lives.
ndio tunapewa kuwa na njaa saa zote.
That's why you are hungry every time.
Hatujaridhika bado,
We are not yet satisfied
hata kusema inatosha, uzima unatosha, baraka zinatosha, amani nilionayo nashukuru ni basi.
to say it's enough now. The life is enough now. The blessings are enough now. The peace I have is enough for me.
Mwanadamu ni mnjaa kila wakati
A human being is hungry every time,
kutafuta utukufu wa Mungu
seeking the glory of God,
ule ambao tulifukuzwa mbali nao.
that you are chased far from it.
Ndio juzi tukajifunza hapa, ikiwa Bwana Yesu kiambaza kile kilichotutenga na Mungu
That's why the other day we learned here, if the Lord Jesus, the wall that was separating us with God, he broke it down.
alikiangusha, na uadui ule tuliokuwa nao na Mungu kwa dhambi zetu na kwa makosa, Bwana Yesu akafuta,
And the enmity we had with God through our sins and with all the transgressions, the Lord Jesus erased.
akasema imekwisha, imekwisha.
He said it's finished. It's finished.
Kilichobaki ni imani yako na matendo yako.
What's remaining is your faith now and your deeds.
Naweza kuwa na imani kubwa kwa Mungu kweli
You may be having faith in God truly
ya kuomba na kupata, lakini matendo yako yako kinyume na Mungu.
to pray and receive, but your actions are very contrary with God.
Na imani kweli
Your faith truly
ya kumuomba Mungu, ya kupata haja zako, lakini hatua mbili wafunika hayo matendo yako.
to pray to God and get all your desires, But your actions are covering
yanafunika hayo mema tena.
the goodness.
Ndio tuko humu ili kukumbushana na kumpa Roho nafasi ili anene nasi, kijaliwa kufahamu kweli moyoni.
That's why we are here to remind each other and giving the Spirit a chance so that he may minister to us. When enabled to discern the truth in your soul, truly I in that area,
Kweli mimi pale sina mawazo mazuri,
I don't have good thoughts.
sina njia nzuri, na moyoni ujaliwe toba.
I don't have good way. And in your heart you enable the repentance.
Ee Yesu, nigeuze
Jesus, change
kuwa sawa na neno lako.
that I may be according to your word.
Uwezo kwa Bwana Yesu huko kukugeuza wewe, maana hatujiokoi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
The power is in the Lord Jesus to transform you. Because we don't save ourselves. Whoever saves us is the Lord Jesus.
Naye vile anavyosema, alijitoa kujitakasia watu awe miliki yake.
And as he says, he sacrificed himself to cleanse his people.
Alijitoa kujitakasia watu wawe miliki yake.
He sacrificed himself to cleanse for himself people, to be his peculiar people.
Akina nani hao?
Who are they?
Wale wenye bidii katika mema, wale wenye bidii katika mema.
Those who are diligent in good things. Those who are diligent in good.
Hawajaweza, lakini bidii yao ni kufikia mema, bidii yao ni kutenda mema.
They've not been able to, but their diligence to reach that. Their diligence to do good.
Uwezo utakujia kwa watu kama wale,
The power will come to such a people.
maana moyoni wana kule kutaka, moyoni wana ile njaa, moyoni wana lile kusudi.
Because in their hearts they are desiring. Their heart, they have the hunger. In their heart, they have the determination.
Naye alisema utakusudia neno na mwanga utaangaza ndani.
And he said, you will determine a word and the light will shine in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo hata kama hujafikia mema, Mungu anakuangalia.
So even if you have not attained to good things, God is looking at you.
Je, una ile kusudi?
Now, do you have the determination in you?
Dhambi imekulemea kweli, lakini je, wataka kuokolewa na hiyo dhambi?
The sin has burdened you truly. But do you want to be saved from that sin?
Basi kule kutaka kwako kule na kule kupenda kwako kule, Yesu mwana wa Mungu aliyekuja kuokoa watakao, kama anavyosema, atakaye na aje
Okay? Your willingness now and your love. Jesus, the Son of God, who came to save those who want. As he says, whosoever wills, let him come.
atakutakasa.
He will cleanse you.
Haleluya, atakutakasa.
Hallelujah. He will cleanse you.
Maana yeye hana upendeleo, yeye
Because he's no respect of persons.
hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Anasema kila mchaye yeye
He says, whosoever fears him,
Mungu anamuokoa.
God will save him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anakuangalia, je, wataka?
But he's looking at you, do you will?
Je, unataka nikuokoe na dhambi hii na nguvu hizi za dhambi hizi?
Do you want I to save you from this sin and all this strength of sin?
Akuone una ile njaa, akuone una kule kutaka, alafu unamwamini yeye kwamba uwezo wa kunishindia mabaya haya anao yeye Bwana Yesu.
To see you with the hunger, to see you willing. Then you believe in him that he has the power to overcome for you all these evil things.
Katika damu yake hakuna dhambi hawezi kutakasa,
In his blood, there's no sin that he can't cleanse.
hata iwe nyekundu namna gani.
However red it is,
Anasema zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji,
he says, though it's red, they'll be white as snow.
zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu, kama
Though they are red as scarlet, they'll be white as snow
kwa wale wakubalio.
to those who agree.
Kwa wale wakubalio, mimi ni mwenye dhambi.
To those who agree, I'm a sinner.
Lakini akikuona wewe unaficha uovu wako, hatakasi mtu kwa nguvu yeye.
But when he sees you hiding your evil ways, he'll never cleanse anyone by force.
Ni wale watakao, ni wale watakao, ni wale watakao.
To those who will. It's only those who will. Those who will.
Ndio tusomee Wakolosai 2:13 teremuke.
That's what, read for us Colossians 2:13.
Anasema ule uadui tuliokuwa nao mbele za Mungu, uliokuwa umetutenga na Mungu, kiambaza hicho, uadui huo, Bwana Yesu aliuondoa.
He says, the enmity we had before God that had separated us with God, that wall, that enmity, the Lord Jesus broke it down.
Kiambaza hicho cha dhambi kilichokutenga na Mungu, Bwana Yesu akakiangusha huo.
That wall of sin that had separated you with God, the Lord Jesus broke it down.
Sasa tuko karibu na Mungu.
So we are very close to God.
Kizuizi Bwana Yesu alikiondoa.
The Lord Jesus removed the hindrance.
Ni imani yako na kutaka kwako, kuzidia kwako na kupenda kwako.
It's now upon your faith and your willingness and your diligence and your love.
Tusomee kama umepata.
Read for us.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
And you, being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out the way, nailing it to his cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi uamini hilo.
Now you believe in that.
Tulikuwa tumetenganishwa na Mungu
We were separated from God
kwa sababu ya dhambi na makosa
because of sin and transgressions
na kutotahiriwa kwa miili yetu.
and uncircumcision in our flesh.
Lakini Bwana Yesu, Bwana Yesu akaja chini ya jua.
But the Lord Jesus came under the sun.
Ule uadui na yale makosa na zile dhambi zilizokuwa zimetufanya tumekuwa maadui kwa Mungu,
The enmity and all the transgressions and the sins that had made us to be enemies to God, the Lord Jesus erased.
Bwana Yesu akazifuta. Akazifuta.
He erased them.
Ule uadui akauondoa usiwepo tena.
The enmity, he removed it. Should not be there again.
Akagongomea kila hukumu msalabani.
Then he nailed all kind of condemnation on the cross.
Akasema imekwisha.
He said it's finished.
Imebaki imani sasa.
What's remaining is upon the faith now.
Uamini ya kwamba uadui niliokuwa nao mbele za Mungu kwa makosa na dhambi zangu na kutahiriwa kwa mwili wangu, Bwana Yesu alifuta.
You believe that the enmity I had before God through my transgression and sins and uncircumcision of my flesh, the Lord Jesus erased.
Alafu ukae uwe na bidii usirudie tena dhambi.
Then you sit down, be diligent never to repeat sin.
Bwana Yesu atafanya kazi.
The Lord Jesus will work.
Atafanya kazi.
He'll truly work.
Atafanya kazi.
He will work.
Maana alikuja yeye kujitakasia watu wawe milki yake, wawe kanisa lake takatifu.
Because he came to cleanse for himself a people, to be his peculiar people, to be his holy church.
Lakini anasema ni wale wenye bidii katika mema, ni wale wapendao, ni wale watakao.
But he says it's those who are diligent in good, those who love, those who will.
Mimi nitaishi mwongo mpaka lini?
For how long will I be a liar?
Na mimi nitaishi mwenye uwivu mpaka lini?
For how long will I be envious?
Nitaishi mwenye ugomvi mpaka lini?
For how long will I be in conflict?
Akuone kule moyoni umenyenyekea.
To see you humble in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena kuwa mzee hivi, lakini nimejaa fitina mpaka lini?
I'm old now, but I'm full of discord till when?
Akuone unataka, akuone umekusudia.
To see you willing, to see you determined.
Mwambie Bwana Yesu, nitakase.
You'll tell the Lord Jesus, cleanse me.
Nitakase kwa damu yako.
Cleanse me through your blood, because I truly will, and I'm not able to save myself.
Maana kutaka nataka na siwezi kujiokoa mwenyewe. Awezaye kuniokoa ni wewe Yesu mwenyewe.
Whosoever is able to save me is you, Jesus.
Akuone wataka hivyo na umekusudia hivyo, damu ya Yesu inashuka na kukutakasa.
To see you willing that way, and you are determined that way, the blood of Jesus will come down and cleanse you.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Kwa hivyo ikiwa yeye uadui aliondoa, mbona tena tuombe tusipate?
So, if he removed the enmity, why should we pray then we fail to receive?
Na uadui uliotutenga na Mungu,
And the enmity that had separated us with God, the Lord Jesus removed
Bwana Yesu aliuondoa, akaigongomea hatia ya dhambi msalabani,
and nailed the certificate of accusation on the cross.
akasema imekwisha, sasa mko huru kwa damu yangu.
He said it's finished. Now you are free by the blood of Jesus.
Mbona tuombe lile tusipate, lile tusipate?
Why should we pray and fail to get something? And pray over something we fail to get it.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Na tuwe na imani, lakini huo wema wa Mungu usije kamili.
And have faith, but
Kwa nini?
the goodness of God never to come perfectly.
Kwa sababu gani?
Because what's the cause of that?
Na Bwana Yesu kazi alimaliza, uadui aliuondoa, akasema imekwisha.
And the Lord Jesus, he finished the work. He removed the enmity and said it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichoko turudi nyuma tuangalie.
What is there is for us to come back and look around.
Kweli tuliziungama dhambi kweli, zile za kwanza tulizokuwa nazo utaifani, lakini humu ndani ya kanisa, katika kujiita Mkristo wewe,
Truly we confessed our sins, the ones we had in Gentile ways, but in church too, in calling yourself a Christian, what is the hindrance again?
kizuizi ni gani tena? Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mama mwanzilishi alikuwa hapa akasema dhambi si zinaa peke yake na ulevi, lakini uchungu, ugomvi, manunguniko na malaumu.
The founder mother was here. She said, the sin is not only adultery and drunkenness, but bitterness and wrangles and murmuring and blaming.
Hizi ndizo dhambi zitamfanya mtu asiingie katika ufalme.
Those are the sins that will hinder one from getting to the kingdom.
Una imani yote, lakini ukiwa kanisani umzuri, unaongea na amani na wandugu na wadada, lakini ukifika nyumbani mwako
You have all the faith, but if you're in church, you're very good. You are speaking at peace with brethren, but when you go to your home,
hata huyo mama anashangaa na mzee huyu kweli tena kule kanisani anasikia kitu kweli?
the mother is surprised, truly, did this old man come from church?
Maana si wewe yule kabisa
Because you are no longer the same person
unayefanana unaenda kanisani,
that you sound to be going to church.
si wewe kabisa.
You are not the same at all.
Misemo yako, majibu yako, hata umeulizwa kitu kidogo, hiki hapa hakuna, yale yanayokutoka mdomoni mwako
Your utterances, your response, you've got something so minor. Okay, there's something lacking here. What comes from your mouth,
yafanana hata ni heri mtaifa
you resemble a Gentile person.
anastaha.
A Gentile person.
Haya, hiki ndio kizuizi hiki sasa.
Okay, now this is the hindrance now.
Uko kwa Mungu kweli, lakini una kizuizi cha mema yako.
You are truly in God, but you have the hindrance to your good.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa nyumbani kwako hapa, hata watoto wanashangaa na huyu baba au huyu na huyu mama, kule kanisani aendako anasikiza nini?
At your home, the children are surprised with father and our mother here. In church where they go, what do they listen to?
Maana mbona dadia akisema kitu kidogo,
Because when dad speaks something minor,
yale yanayomtoka mdomoni,
whatever is coming out of her mouth, it's as if she has never stepped in church.
yani kama mtu hajakanyaga kanisani. Alafu asema mimi ni laana gani nanifanya nisipone?
Then you say, which curse is hindering me from getting the healing?
Na ni kizuizi gani?
And what is the hindrance?
Ah, hiki ndio kizuizi hiki.
Now this is the hindrance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu umejaa vita nyumbani mwako, huna maneno ya amani.
You are one with conflict. At your home, you have no words of peace.
Ndio utaona ijapo Mungu anasema yeye hakemei, anawapa wamwaminio haja zao, lakini utaona kukemewa katika njia zako,
That's why you see, though God says he doesn't rebuke, he gives those who believe in him their desires. But he'll rebuke you in your ways.
kwa sababu huna heshima kwa Mungu.
Because you don't have honor before God.
Maana Mungu ndiye alisema enyi wake tiini waume zenu, ndiye aliyesema enyi waume pendeni wake zenu.
Because it's God who said, you wives, you obey your husbands. He's the one who said the husbands to love their wives.
Mbona wewe una misemo isiyo ya kuheshimu,
Why do you have a manner of speaking that doesn't honor, that doesn't recognize, at least to bring sorrows?
isiyo ya kutambua, ya kutia huzuni? Basi humheshimu Mungu.
Now you don't honor God.
Anasema ijapokuwa nilisema nitakuokoa na kukufanikisha, lakini kwa sababu ya njia hizi na vita hivi ulivyo navyo, nitagairi kufanya kazi na wewe mpaka utakapotubu.
He says, though I said, I'll save you and prosper you, but because of these ways and all this war that you have, I'll never work with you. It's until you repent.
Ndio tuko humu tukirudi nyuma na kurudi nyuma.
That's why you are here, coming back and back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Yakobo 1:5 tusomee,
When you read James 1:5, he says,
anasema tumuombeni Mungu yeye ambaye huwapa kila watu aombaye haja zake,
let's pray to God, him who gives all their desires.
wala hakemei.
He doesn't rebuke either.
Yeye hakemei, anampa aaminie haja ya moyo wake.
He doesn't rebuke. He gives that who believes his heart desire.
Nasema kama mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Bwana Mungu
If your person is lacking the wisdom,
awapaye wote
him who gives all
kwa ukarimu, wala hakemei.
with liberality, he doesn't condemn.
Tusomee Yakobo 1:5.
Read for us James 1:5.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima,
If your person is lacking the wisdom,
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala yeye hakemei.
and pray to God that gives all through liberality, and he doesn't rebuke.
Hakemei.
Neither does he rebuke.
Hata aseme sitaki,
To say, I don't want,
na unamuomba, anasema yeye hakemei.
and you are praying to him, he says he doesn't rebuke.
Hakemei wanaomwomba, anasema anawapa wote
He doesn't rebuke those who pray to him. He says he gives all
kwa ukarimu.
with liberality.
Lakini tuombeje?
But how should we pray?
Tuombe kwa imani pasipo shaka.
We should pray by faith without any doubt.
Pasipo shaka.
With no doubt.
Anasema tutapokea haja zako.
He says you shall receive.
Imani unayo kweli, lakini ukiomba hili kuna kukemewa, na ukiomba hili kuna kukemewa.
You have faith truly, but when you pray for this, you are rebuked. When you pray for this, you are rebuked.
Naye anasema hakemei, humpa aombaye haja zake.
And he says he doesn't rebuke. He gives those who pray.
Kwa nini nikemewe?
Why should I be rebuked?
Na Mungu anasema yeye hakemei, anampa aombaye.
And God says he doesn't rebuke, he gives to that who prays.
Aidha huna imani kwa Mungu
You may be lacking faith in God, or maybe you are committing sin to God.
au unamtenda Mungu dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Kanisani hapa tukija namna hii, kila mmoja ni mtakatifu, hakuna tukanaye mwenzake.
In church, when you come this way, everyone is holy. There's no one insulting the colleague.
Tukitoka hapa ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
When we leave this place, it's praise God, praise God.
Hata mtu na dada yake watasalimiana na mkewe, Bwana asifiwe dada.
One will greet his sister.
Ndio utaona wakati wa kusanyiko kubwa hapa, wanaona wandugu wamekaa kona kona humu,
That's why you see at a time of the great congregation here, I normally see brethren seated in the corners.
mtu amekaa na mama wa kwake wanaongea masaa mawili matatu hapo hapo.
One is seated with his wife for 2-3 hours conversing.
Alafu mimi husema mashauri haya yanayopangwa humu kwa sababu wamekuja kwa mkutano,
Then I normally say, all this counseling they do because they've come for the crusade,
je, huko nako yanapangwa hivyo huko nyumbani?
are they conducted the same at home?
Wataongea waongee
They'll speak for long
katikati ya ndugu,
in the midst of brethren.
wana waangalia.
I normally look at them.
Hapa ni kanisani, tumekuja kwa mkutano,
We've come for the crusade in church.
shughuli ni nyingi, lakini mtu amekaa na mkeo wanaongea mahali wanaongea.
There are so many cares, but one is seated with his wife speaking.
Huwa anauliza upendo huu na yale yapangwayo hapa leo kwa mkutano
I normally ask this love and whatever is planned today during the crusade
na kuongea kule kwa upendo kule, je, hata huko nyumbani ni hivyo?
and the conversation they have with love at home, is it the same case?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kama upendo ule hata kule nyumbani ni hivyo,
Now, if the love is the same at home too, now the blessings could be so many.
basi baraka zitakuwa nyingi hizi. Lakini utaona ni hapa hapa tu.
But you'll find it's only here.
Lakini wakishika njia tunaenda nyumbani,
But when they take the way going back home,
huko nyumbani ukafuata nyuma, ukafuata waongofu nyuma huko nyumbani,
at home, should you follow them behind? Should you the saved people at home and go slowly and listen?
na uende kimya kimya usikilize. Utasema sijui ni waongofu wao ni.
You say, which type of saved people are these?
Tena wao nao watakuwa na maswali, mbona tunaomba mengi hayajibiwi?
They'll also have questions. Why do you pray yet you are not answered?
Maana hawana amani,
Because they don't have peace.
hawana upendo wa undugu, hawana kuheshimiana.
They don't have the brotherly love. They don't honor each other.
Biblia inasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
The Bible says, you husbands should dwell with your wives with wisdom and giving honor to the wife
umpe mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima, na lolote muombalo Bwana atafanya.
as a weak vessel. That is when you will be the heirs of life. And whatever you pray for, the Lord will do it.
Heshima.
Honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mpaka leo bado niko mbioni.
Even today, I'm still in a race.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mpe mke heshima, chombo kidhaifu.
He says, you give honor to the wife as a weak vessel.
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
It's very easy to despair and very easy to be discouraged.
Yale wewe unaweza tamkiwa uyavumilie kama ndugu, ukamtamkia yeye, anasikia hata kujifunga kamba ahame kabisa.
Whatever you are created to persevere as a brother, should you speak to her, she feels like strangling herself.
Maana mume uliumbwa wa kubeba mizigo mizito.
Because as a man you are created to carry very heavy burdens.
Ndio wanaume kule kazini kule hutukanana, wakafedheheshana.
That's why men at work insult each other and even dismay each other.
Wewe mwanaume gani?
What type of a man are you?
Wewe ni mwanamke, hata ni heri uvae rinda.
You are a woman. It's better you dress like a woman.
Lakini wanacheka na kufanya kazi tu.
But they are laughing and working at the same time.
Lakini yeye mwambie wewe ni mwanamke gani?
But should you tell her which type of a woman are you?
Mtu mko mwambie wewe ni mwanamke gani?
A woman, you tell her that way.
Basi ni kidonda kikubwa.
It's a very big wound.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wao waliumbwa wa kupewa utukufu saa yote, kupewa utukufu.
Because they were created to be glorified and praised every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupewa utukufu saa yote.
Being glorified and praised.
Wewe ni wa ajabu, hakuna mtu kama wewe duniani hapa, lakini wewe ni mke gani?
You are very wonderful. There's no one like you on earth here. But which type of a wife are you?
Hiyo ni dhambi kubwa.
That's a very great sin.
Waweza kujiuliza, mimi imani niko nayo kwa Mungu na nina mipango mikubwa mikubwa ya kufaulu, na mbona sifaulu?
You can ask yourself, I have faith in God truly, and I have very great plans to progress. And why don't I prosper?
Dhambi yako, una heshima kwa huyu mke.
Your sin, you don't have honor to this person.
Haleluya.
Hallelujah. He says, it's a very weak vessel.
Anasema ni chombo kinyonge, ukipe heshima
You honor it.
ndipo maombi yako
That's when your prayers
itatimilizwa.
will be fulfilled.
Tena mtakuwa warithi wa uzima.
Along with the heirs of life, he says, the Lord God.
Anasema hivyo Bwana Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi hapa Afrika hapa umasikini unakuwa mwingi, maana tulifundishwa mke hatambuliki, si wa kuchekewa, si wa kushinda naye tu hapo mnaongea.
And in Africa here, the poverty is so great because you are taught a woman is never recognized. You don't need to love her every time. You don't need to stay with her every time talking.
Mke ni wa kutukanwa na kufedheheshwa,
She needs to be insulted and dismayed.
ajue wewe ni mwanaume mkali.
That she should know your husband and very stern.
Kule kwetu tunafundishwa kule kwetu kule, mke hachekewi, ni uwe macho mekundu kila saa.
At her home, you are taught that way. You don't need to laugh to your wife. You need to be red eyes every time.
Wewe una maana mke gani?
You're very worthless. What type of a man are you?
Ili aogope asifanye mabaya.
So that she may fear and never do evil to you.
Na ndivyo wanafanya mabaya,
And that's the same way they do evil.
na wenyewe walifundishwa na mashangazi kwamba ukiona mume anakutukana na kufedhehesha na kufanya nini, ujue ndio anakupenda.
And they were taught by the aunts that if you see a husband dismaying you and insulting you, that way he loves you.
Hivyo ndio anakupenda, hataki utembee humu humu.
That way he loves you. He doesn't want you to loiter around.
Wenyewe unapoona unamfedhehesha na kumtukana, wewe mke gani, mke gani?
When they see you insulting them,
Wenyewe hata wana raha basi.
they are very much happy.
Sema umenitukana, mbona tena jioni amekuja?
They say, you've insulted me, but you are coming back in the evening again.
Anasema chakula kiko wapi?
You ask for the food.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mbele za Mungu unamtenda Mungu dhambi.
But before God, you are committing sin to God.
Ndio waweza kuona unakemewa.
Thus you can see you are rebuked.
Una mipango mikubwa mikubwa.
You have very great plans.
Hata unaweza kupanga, mimi nikipata kazi au nikipata pesa mwisho wa mwezi nitajenga hivi, nitafanya hili, lakini ukizipata hata vile zitaisha, hutajua zimeenda wapi.
You can plan when I get a job, or when I get the money at the end of the month, I'll construct this way, and I'll do this one here. But once you get the money, you will never know where the money will go.
Na dhambi yako humpi mke heshima.
And your sin, you don't give honor to the wife.
Chombo kidhaifu hiki.
It's a very weak vessel.
Anasema hivyo wara Petro wa kwanza 3:7.
That's why Peter says, 1 Peter 3:7.
Tusomee.
Read for us.
Anasema hivyo.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Ndivyo tuliofundishwa na babu zetu
That's how you are taught by our grandfathers
na mashangazi
and our aunts too,
kwamba mke hasikizwi,
that you don't listen to a wife,
hanenewi kwa upole.
you don't speak to her gently.
Hapa kwetu Chonyi hapa
In our place in Chonyi,
unafundishwa kabisa, si umetoka mtaani umekuja nyumbani
you are taught very well. You've come from the village, you're coming home.
sasa unabisha kama mwanamke wenyewe.
Now, you are knocking like a woman. Anybody here?
Ni wenyewe hapa wapi?
Anybody here?
Nini iko? Fungua mlango haraka.
Open the door very fast.
Wajinga, fungua mlango.
Very stupid. Open the door. Okay.
Na hujakoswa kitu.
There's no one who has wronged you.
Fungua mlango haraka.
Open the door very fast.
Unafanya nini hapo mimi?
What are you doing here?
Ulikuwa usikii miguu yangu mimi nakuja?
Could you hear me coming?
Ni basi yaishe, yaishe nini?
Okay, let's, why?
Haraka.
Very fast.
Basi yaishe.
Okay, let's come to an end.
Sema ni mwanaume.
He said, now I'm a man. Okay.
Huyu ni mheshimiwa.
This is an honorable person.
Aliandikiwa kuheshimiwa.
She was scripted to be honored.
Vile unavyotambua bosi wako kazini, maana ukamnenea visivyo utafutwa kazi, basi yule ni bosi wa Mungu, aliandikiwa kuheshimiwa huyu.
The way you recognize your boss at work, because once you speak to him contrary, you will be sacked or fired off. Now, this is the boss of God too. She was scripted to be honored.
Amen.
Amen.
Huyu ni bosi wa Mungu huyu.
This is the boss of God too.
Mungu alisema aheshimiwe, ni chombo kidhaifu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima, na kuomba kwako Mungu atakusikia.
God said should be honored. He's a very weak vessel. That's why the heirs of life and your prayers, God will hear you.
Zile plani zako zile na haja zako zile, unawaza ujenge huku ufanye hivi, na mke unamhuzunisha.
Your plans and all your desires. You are thinking of constructing this and this, and you are dismaying your wife.
Ndio utaona biashara nyingi za Afrika hapa kwetu hazisimami.
That's why you see so many businesses in Africa don't prosper.
Utaona mtu ameinuka vuu, akiwa na elifu huko na elifu huko na elifu hapa, mke si kitu,
We'll see one starting very well with 1,000 notes in the pocket. A woman is nothing to him.
mke si kitu.
The wife is nothing to him.
Ndio ona ndugu zetu hawa hapa, unaona anamweka yeye pale dukani pale, mama anakaa hapo dukani, amemwamini, anamheshimu.
That's why you see our brethren. You see he has something. The mother is seated in the shop. He has believed in her. He honors her.
Walifundishwa kuheshimu mke hapa.
They were taught to honor the woman.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ona wakianzisha kitu, yuko umoja na wa nyumbani mwake.
That's why you see when they start anything, they're united.
Hata umuone amefunga duka, maana yeye ameenda Nairobi kwa sababu haamini mama.
You see him closing the shop because he has traveled to Nairobi. Because he doesn't believe in their wife.
Mwambia mama, fungua malango, wewe endelea na kazi
He tell you open the shop and continue selling.
kabisa.
Indeed.
Hata umwambie nataka kitu fulani na kitu fulani, anambia ngoja kwanza mpaka zungumza na mama.
You tell, I want something and something. Okay, let me speak to the wife.
Kama mama itikia na tutafanya.
If the wife will respond, okay, we'll do it.
Heshima hiyo walio nayo, wanajihadhari kuhuzunisha mtu mke.
That honor they have, they are very cautious to bring sorrows to their wife.
Wameshika hili neno ndugu zetu hapa hapa.
They've taken this word here.
Ndio waona akianzisha kitu kuanguka si rahisi.
That's why when they start something, it's not easy to collapse.
Hili neno wameliweka hili.
They've observed this word.
Ndio maana njia zao nyingi hazikemewi,
That's why so many of their ways, they'll never be bankrupt.
biashara zao hazikemewi,
All their businesses are never rebuilt.
dua zao Mungu anasikia.
All their prayers, God hears them.
Utawahukumu na mengine, lakini hilo wamelishika hili,
You will condemn them through other things, but they've observed this one here.
ndio wana maendeleo.
That's why they are so prosperous.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambalo utakutana kwa mwongofu, hicho ni kitu kigumu.
That you will get to a saved person, that is something so difficult to him.
Anahesabu ametubu dhambi, laana zote, hata waweza kufundisha mwingine aokoke, lakini hapa kwa mtumuke hapa hilo limeshinda.
He's counting his sin forgiven and all the curses. You can teach one to be saved, but to your wife, that is defeated so many.
Ndio waweza kuona, unashangaa, mimi imani yote niliyo nayo na maombi yote marefu niliyo nayo, lakini mbona sifanikiwi pale, sifanikiwi pale?
That's why you can see, you are surprised, all the faith I have and all the lengthy prayers I conduct, but why don't I succeed in that area, in that area?
Haleluya!
Hallelujah.
Na umepewa tamaa ya fedha,
And you've been given all the lust for silver and money,
lakini la maendeleo hamna.
but you don't have the capacity to progress because a woman is nothing to you.
Maana mtumuke kwako si kitu. Hiyo ndio dhambi ya hapa Afrika.
That is the sin in Africa.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu akipata madaraka
When one is given the rank,
haya, huyo mama anawekwa kando,
now the wife is put aside.
ni magari yanapelekwa humu
Now the vehicles are taken and driven around,
na mipango ya kando.
and extramarital affairs.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa
Now,
huwa una mwenendo huo, unaitwa humheshimu Mungu,
that way you have that man of life, you are called not to be honoring God.
hupendi Mungu.
You don't love God.
Tusomee tena hiyo Yakobo.
Read for us again the same James.
Ndio weza kushangaa, mimi njia yangu nyingi zinakemewa.
You can be surprised. Why am I rebuked in all I do?
Ndio mimi niliona kukemewa kwingi hapa.
That's why I was so much rebuked.
Tumeoana, tu vijana,
You are married. You are very youthful.
nilikuwa na uchonyi mwingi sana,
I had a lot of chonyi character in me.
mpaka leo niko mbioni.
Even today, I'm still in a race.
Amen.
Amen.
Chonyi mwingi,
A lot of chonyi character in me.
sijui kujibu,
I never knew how to respond back.
ni mtu wa kusukuma.
I'm one who's pushing things far from me.
Mpaka leo bado nikijifunza
Even today, I'm still learning.
kujibu tu kwa amani hivi.
Just responding with peace.
Nimeulizwa jambo, mpaka leo niko mbioni.
I've been asked something. Even today, I'm still in a race.
Nikawa nashangaa na kukemewa kwingi,
I used to be surprised the way I'm rebuked.
hata mambo madogo madogo yananishinda.
Very minor things are defeating me.
Hata nikapata baraka gani sitaiona mwanya,
Even if I see any blessing, I won't see the way through.
maana huyu mke huyu sijui kujibu, sijui la kutia amani, nina kile kichonyi kile.
Because this woman, I can't respond to her well. I can't bring peace to her. I have the chonyi character in me.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hii roho ikisononeka hii ya mtumuke,
Now when the soul is depressed of a woman,
umehuzunisha Mungu,
now you've grieved God.
umekosa kuheshimu Mungu.
You fail to honor God.
Ndio weza kuona kukemewa kwingi maishani mwako.
That's why you can be rebuked in so many areas in your life.
Utasema ni misemo yangu.
You will say, this is my utterances.
Ni misemo yako, lakini huyu mheshimiwa huyu wa Mungu unamvunjia heshima yake.
Okay, this is your manner of speaking. But this honorable person of God, you've broken her honor.
Hivyo huyu akihuzunika, umekosa kuheshimu Mungu.
That once this is grieved, you've grieved God too.
Hiyo dhambi iko humu.
That sin is there.
Basi nikasema Mungu nisaidie.
Now, I said, God help me.
Mpaka leo bado nikijifunza.
Even today, I'm still exercising that.
Mpaka leo bado nikijifunza.
Even today, I'm still learning.
Nilipoanza kujifunza
When I started learning,
nikaanza kuona heri kidogo kidogo.
I started seeing some blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena bado niko kwa kujifunza.
And again, I'm still learning.
Tusomee.
Read for us.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na ombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Amen.
Amen.
Mtu wa kwenu
When your person
amepungukiwa na hekima,
has lacked the wisdom,
amepungukiwa na jambo,
he has lacked something in his life,
amepungukiwa na uzima, amepungukiwa na amani, naombe dua kwa Mungu, maana yeye hakemei, huwapa wote kwa ukarimu.
he has lacked life in him, he has lacked peace, let him pray to God, because he doesn't rebuke, he gives to all liberally.
Aombe dua na Bwana atampa.
Let him pray, and the Lord will give him.
Na mbona nikemewe basi ikiwa Mungu hakemei?
And why should I be rebuked if God doesn't rebuke?
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa Mungu hakemei, mbona nikemewe?
If God doesn't rebuke, why should I be rebuked?
Ndio tuko katika kujifunza la Mungu.
That's why when we are here to learn the word of God, you've confessed all the curses from the parents.
Umeungama kweli laana za wazazi, hata ukiangalia hivi ni lipi limebaki?
When you look around, there's nothing spared.
Mbona ninakukemewa katika njia zangu?
Why am I rebuked in my ways?
Na sina tumaini lingine, tumaini ni Mungu wa mwanzilishi aniokoe.
And I don't have any other hope. It's only God of the Founder is the one I depend on.
Yeye ndiye tegemeo langu. Lakini kukemewa kunaweza kuja,
But the rebuking may be there
maana ulimi wako na misemo yako kwa jirani yako, kwa wanyumbani mwako, hata kwa mwana, hata kwa mshirika, si misemo ya kujenga.
because your tongue and your utterances to your neighbor, to those in your place, even to your child, even to a follower, are not the utterance to edify.
Haleluya.
Hallelujah.
Inashangaza hata yeye mshirika naye hata chake akupe,
It's surprising the follower too. Him to give you his own.
anashangaa misemo ya pasta huyu au ya ndugu huyu, mbona haimezeki huyu ndugu huyu?
He's surprised. This preacher's utterances, or maybe this brother's utterances, why can't they be swallowed? This brother here, hallelujah, he's surprised.
Haleluya. Anashangaa, mwalimu kweli, lakini mbona mwalimu kweli, lakini mbona?
He's truly a master, but why? He's truly a master, but why?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana una lugha ya kutawala, lako ni lako.
Because you have a language to rule, yours is your own.
Sasa utashangaza watu na wewe.
Now you'll amaze so many people.
Amen.
Amen.
Tuona mtu hata kule kuwa apate nguvu ya hata aseme changu hiki kufae, anashangaa, anashindwa.
You'll see one at least to get the strength and say this mind to benefit to, he is defeated.
Maana roho yake haijengeki na misemo yako na majibu yako na matamshi yako.
Because his soul is not edified through your utterances and all your response and your utterances.
Na akiangalia ni mtu wa kuheshimiwa wewe,
And he looks around, you are a very honorable person.
hufai kuwa na misemo hiyo.
You don't deserve to have such utterances.
Haleluya. Ndio waweza kusema hawa wanaobarikiwa, hata mtu anatoa chake, shika hizi ndugu, inakuweje?
Hallelujah. That's why you can say, these who are blessed, one is giving his own to bless somebody. How does it happen?
Maana una misemo na matamshi, na Biblia inasema wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Because we have a conversation and the utterances. And the Bible says, give all their rights. Fear to whom it does deserve fear. Honor to whom honor is due.
Ni ndugu huyu kweli, wewe mhubiri kweli, lakini mtu na mji wake huyu.
This is a brother truly. You're a preacher truly. But this one with his home.
Haleluya. Ni mheshimiwa huyu, usimnenee kama mtoto mdogo, hata kama amekosa.
Hallelujah. This is an honorable person. Don't speak to him like a child. Even if he has gone astray, the Bible says, warn him as a brother.
Biblia inasema muonye kama ndugu. Haleluya.
Hallelujah.
Kweli una mamlaka hayo na uwezo huo, lakini anasema tuonyane
Truly, you have that authority with you. You have that capacity with you. But he says we warn each other,
kwa kustahiana.
bearing with each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waweza kuwa unatumia mamlaka, unatumia mamlaka kama mtawala.
But you may be, you are using the authority. You are using the authority as a ruler.
Sasa watu wanashangaa, wanafanya kuja kanisani tu,
Now people are surprised. They come to church.
sijui hata wanatamani huyu naye
I don't know. They desire this person here.
ataondoka lini angaa tupate kupumzika.
When will he go away that we rest?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata utawaaga, mimi wiki ijayo nitaenda kwetu.
You will bid farewell. Maybe next week I'm going to a place.
Hata siku hiyo ndio watu hawatakuja basi.
That's when they'll never come.
Watazamia angaa uliaga naenda kwetu wiki ijayo,
You're expecting maybe them to come.
nikasalimie mama yenu huko na wandugu zenu,
Maybe you're going to home to greet your wife and your brethren.
angaa wajue utasafiri.
And let them to know you're traveling.
Utashangaa ndio siku hiyo watu hawatakuja
You'll be surprised. That's the day they'll never come.
Amen.
Amen.
Maana huna maneno
Because you don't have the utterances
ya kutambua mwingine, ya kujenga mwingine.
to recognize somebody or edify somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Biblia inasema tusijifanye wa bwana kubwa,
That's why the Bible says we should not pretend like we are great masters. We should not make ourselves great masters.
tusijifanye mabwana kubwa, bali vielelezo,
But the leaders,
tuwe vielelezo katika usemi,
we should be the leaders in our conversation.
katika yote tunakuwa kielelezo, katika kuonya tunakuwa vielelezo.
In all we do, we should be the leaders. In warning, we become a leader.
Huyu ni baba wa watu,
This is a father to many.
ni babu wa watu.
He's a grandfather to others.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekosa kweli, lakini ni baba wa watu,
He has truly gone wrong, but he's a father to some people.
ni baba vyao wa watu.
He's maybe the father-in-law to some people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaonyana kwa staha
You warn,
kabisa.
truly.
Ndio utaona upendo huo
That's why should we have that love,
unafanya tunakaa kwa amani.
then it makes us stay with peace.
Na ndivyo sisi tumelelewa hapa
And that's how we have been raised here by the founder mother and missionary
na mama mwanzilishi na missionary na watumishi ambao wametuacha kwa upendo mwingi.
and the servants that have fallen with a lot of love.
Ndio maana hatuchoki kuja kanisani kila siku.
That's why you don't get tired to come to church every time.
Heshima hiyo na kutambuana huko na kupendana huko na kupendwa huko ndio kumetufanya tutulie humu.
That honor and that way of recognizing each other and the way we love each other and being loved that way, that's what has made us to settle here.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe unakemewa wapi?
Where are you rebuked?
Si kwamba kila tuombayo tutapata.
Not that whatever you pray you receive.
Yaweza kuwa unaomba mambo ambayo Mungu hajaamuru uwe nayo.
You may be praying for something God has not commanded you to have.
Ndio anasema mahali pengine, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
That's why it says in one area, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
Humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Tukeni yeye fedheha zenu,
And dedicating to him all your dismay,
naye atawainua kwa wakati wake.
and he'll exalt you in due time.
Kwa hivyo waweza kuona jambo naliomba kweli,
You may be having something you're praying for.
wataka mema yale uone hayajaja,
You want to see those good things in you.
kumbe wakati wake bado.
They haven't come because the time is not due.
Utakuja kuwa nayo kweli, lakini si saa hiyo.
You'll have them truly, but not now.
Na unaweza kuzuia kupata mema,
You can hinder yourself from getting good things.
yanakuwa transferred mbele mbele mbele,
They are transferred far from you ahead.
kwa misemo yako, kwa mienendo yako.
Through your conversation, through your manner of life.
Hata Mungu akiangalia, ilikuwa huyu nimpe mema haya na amani hii na uzima huu na madaraka yale, lakini akiangalia, hustahili.
When God looks at you, I was to give him these good things, and this peace, and this life, and this rank. But when he looks at you, no, you don't deserve.
Amen, hustahili.
Amen. You don't deserve.
Maana hapana, misemo yako, mienendo yako, matamshi yako, uhusiano wako na watu kazini mwako, ikiwa hivi tu hujafikia madaraka hayo ya kuwa manager wa shule wa kampuni, tena hali yako ni hii, je, ndio ukafanywa manager?
Because, no, your conversation, your manner of life, your utterances, your relation with people at work, if right now you haven't reached to that rank to be a manager in a company, and again this is your condition. Suppose you are made a manager today,
Utalalwa hapo kweli? Mungu anaangalia, sema
Will people settle there truly?
amen.
Amen.
Maana humuheshimu Mungu.
Because you don't honor God.
Mungu anasema kweli, nilisema mimi nitaibariki nyumba hii na kufanikisha, lakini hapana, nitagairi, maana mtu huyo haniheshimu.
God says, truly, I said, I'll bless this house and prosper them. But no. He confessed, because this person doesn't honor me.
Mtu huyo haniheshimu.
This person doesn't honor me.
Maana unapoishi hali hiyo isiyo ya amani na watu, misemo isiyo ya kumezeka kwa wanyumbani mwako, kwa wandugu na wadada, kwa wafanyakazi wenzako, hivyo unaitwa uheshimu Mungu.
Because when you live in that state, with no peace with people, the conversation that don't bring peace in your home, to brethren and to your colleague work person, that you are called not to be honoring God.
Mungu anasema niliahidi nitaponya kweli, lakini huyu na akae kwanza, maana ana misemo isiyo ya kuokoa,
God says, I promised I'll heal, but let him stay fast. Because he has the conversation that doesn't save.
ana mienendo isiyo ya kufaa,
He has a man of life that doesn't bring significance.
ana matamshi yasiyo ya kutia amani.
He has the utterances that don't bring peace.
Ndio waweza kuona Mungu anagairi, na si kwamba hapendi kukuokoa.
So you can see God rebelling, and not that he doesn't love to save you.
Unakukemewa kwa sababu
You are rebuked because
huna mwenendo ulio wa kufaa.
you don't have a man of life that is beneficial.
Na dhambi si zinaa na ulevi tu,
And sin is not only fornication and drunkenness.
kama mama mwanzilishi alivyokuwa akituambia.
That's how the founder mother used to tell us.
Uchungu, ghadhabu, ugomvi, tujitenge na hayo, tupendane, tuwe na amani.
Bitterness, wrath, wrangles. Let's separate ourselves from that and love each other and have peace.
Basi tangu nyumbani kwako mpaka katikati ya wandugu, amani na watu wote.
That is it. Right from your home, even in the midst of brethren, peace with all men.
Hivyo unahesabiwa umeheshimu Mungu.
That way you are counted to be honoring God.
Haleluya, umeheshimu Mungu.
Hallelujah. You've honored God.
Ndio anasema tusomee tena.
That's why he says, read for us again the same.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Amen.
Amen.
Naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei.
Let him pray to God, who gives all liberally, doesn't rebuke either.
Mimi nikaona kukemewa kwa mengi hapa, bali nimekosa heshima.
I was rebuked in so many areas because I lacked the honor.
Rimba tusomee.
Remember, read for us the Bible.
Missionary anaona tumepata ndugu form 4, basi Kiswahili kumshinde.
Missionary thought he has got a brother, a fourth form student. So the Swahili language, if I got one in school, during that time,
Hata Kiswahili nilipata 1. Enzi hizo 1 yenyewe.
one itself,
Haya, inaitwa distinction hiyo zamani hizo.
okay, it's called with distinction.
Lakini kikanishinda. Sore nitarudia.
But I failed. Sorry, I'll repeat.
Sore nitarudia.
Okay, sorry, I'll repeat again.
Sore nitarudia.
Sorry, I'll repeat.
Oh.
Okay?
Nikisoma mstari wa kwanza zinakuja mbili mbili zimechanganyikana.
When I read the first line, they come in double complicated.
Hiyo Biblia si kwamba iliandikwa vibaya, kwamba namba zingine hazionekani lakini zinachanganyana.
Not that the Bible was written wrongly, but the letters are complicated.
Mishahara akasema asante ndugu.
Missionary said, thank you, brother.
Haya, saidieni ndugu huyu.
Okay, help him.
Asante ndugu, kwa ubarikiwe sana kwa kusoma.
Okay, thank you. God bless you for reading.
Lakini akajua huyo ana utu.
But he knew this one has a state in him.
Haya, tuimbishe nguvu.
Okay, lead us in the sing. There's power, there's power.
Liko lango moja, lango la mbingu.
There's only one door, the heavenly door.
Mara chorus inapotea, liko lango.
At times the chorus goes away.
Ngoje kwanza tuangalie kifungu.
Okay, wait first, we look around.
Kaambiwa haya ndugu, teremka.
I also thank you, brother, go down.
Asante sana.
Thank you so much.
Mtafasiri njoo tuendelee na injili.
The interpreter, come, we continue the gospel.
Njoo hapa.
Come.
Wewe Biblia kifungu fulani.
Read for us the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiangaliwa inaonekana ndugu anaweza faa
When you look, I sound to be one who is significant
kwa kutotambua baba na mama.
for not recognizing my father and my mother.
Baba ni mwenye hekima nyingi, lakini kwangu mimi nawaona wale wanaomheshimu wao wamekosa la kufanya.
My father had a lot of wisdom with him, but I see those who honor him, they are lacking something to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu aliponijalia, mbona mimi nakwaza watu wa Mungu?
But when God enabled me, why am I offending the men of God?
Mwimbaji ndiye mhubiri wa kwanza wa kuchangamsha watu.
The singer is a first preacher to cheer people.
Hii sore nitarudia na huzunika sana.
But repeating every time, sorrowful.
Ndio mimi miaka hii nikiimbisha ombi langu tu, Mungu nisaidie nisiwe kwazo.
They say, this time, I say, God help me to not be an offense.
Nisaidie nisiwe kikwazo, Mungu wa missionary.
Help me, I should not be an offense of any kind.
Najua mimi ni mwenye dhambi Baba.
I know I'm a sinner, Father.
Nisaidie nisiwe kikwazo.
Help me not be an offense.
Unitawale wewe kwa kuimba huu.
And rule me in singing.
Naogopa watu wakose kujengeka.
I fear people not to be edified.
Namwambia usiniangalie mimi.
I tell him, don't look at me.
Mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Lakini ikiwa wazee wamesema niimbe, basi nisamehe unitawale wewe Baba.
But if the elders have told me to lead the singing, then forgive me and rule me, Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Maana Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumike.
Because the Bible says we should not be any kind of an offense in every case, lest our servitude not be blamed.
Tunajitunza na hayo
We are observing that.
tusikemewe katika haja zetu nyingi.
We should not be rebuked in all our desires.
Mungu akanisaidia.
God help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tena bado nikimwomba Mungu wa mama mwangu
And again, I'm still praying to God of the Founder to help me.
anisaidie. Haleluya.
Hallelujah.
Bado ni mwanafunzi hata nyumbani kwangu.
I'm still a student even at my home.
Sijakuwa na misemo ile ya kuheshimu kamili,
I don't have the perfect utterances with me, but I'm in the race.
lakini ndiko mbioni. Biblia inasema, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
The Bible says, God says, I love you, those who love me back. And those who seek me diligently shall see me.
Wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona.
Those who love me and seek me early shall find me.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasinione kwa nini?
Why shouldn't they see me?
Nao wana njaa na wokovu wangu.
And they are hungry with my salvation.
Wana njaa na wokovu wangu.
They are hungry with my salvation.
Wanabidii kuniheshimu katika misemo yao, katika mienendo yao.
They are diligent to honor me in all their conversation, in their manner of life.
Wanajitahidi kutokwaza wengine, na kule kujitahidi kutokwaza mwingine, hivyo unaheshimu Mungu.
They are diligent never to offend anyone. And the cautiousness in them, that way you honor God.
Mungu alisema penda ndugu, usiwe kwazo.
God said, love brethren. You should not be an offense.
Unapojifunza kujenga mwingine, unaitwa unaheshimu Mungu.
When you learn to edify somebody else, you are called to be honoring God.
Mungu anasema ningeangamiza hapa mji huu, lakini kuna mmoja anayeheshimu.
God says, I could have destroyed this person here, but there's one who honors.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tutaokolewa na maangamizi mengi tukijaliwa heshima kwa Mungu.
That's why we'll be saved from all the perishing when we enable the honor to God.
Unapojifunza kuwa maneno ya amani na watu,
When you learn to be at peace with people
kujibu watu sawasawa na heshima zao, hivyo unaitwa unaheshimu Mungu.
and responding to people according to their honor, that you are called to be honoring God.
Hivyo unaitwa unaheshimu Mungu.
That you are called to be honoring God.
Ukitia amani huyu mdogo, unaheshimu Mungu.
When you put peace to this young person here, you are honoring God.
Ndio Bwana Yesu akasema, Mungu wetu, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunivika nguo,
That's why the Lord Jesus said, our God, I was hungry, you never gave me food. I was naked, you never covered me with a garment.
nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniangalia.
I was ill, you never visited me.
Wakasema, wapi tulikuona wapi kakuacha na njaa?
He said, where did we see you and left you without food?
Akasema, mlipokosa kuwatendea hao wadogo,
They said, when you failed to serve this young,
mlipokosa kuwatendea hao wadogo, hivyo hamkunifanyia mimi.
when you failed to do to this young, that way you never did to me.
Wakasema ni kweli.
They said it's very true.
Mdogo ni mkeo, jirani yako, baba na mama.
A young one is maybe your wife, your neighbor, your father and your mother.
Haleluya.
Hallelujah. The neighbor.
Jirani, hawa ni wadogo hawa.
These are the young ones.
Watu waliopewa na haki na Mungu wapendwe, wasikwazwe.
These are people are given the right by God to be loved. You should not be offended.
Sasa unapokuwa na bidii kutokwaza ndugu, kutoudhi ndugu, hivyo unaitwa unaheshimu Mungu.
So when you are diligent, not to offend a brother, not to dismay anyone, that's why you are called to be honoring God.
Kwa kupenda hawa wadogo, kwa kutia amani hawa wadogo, unaitwa unaheshimu Mungu.
For loving these young people here, for putting peace to these young people, you are called to be honoring God.
Mungu naye anasema nyumba hii sitaiangamiza, na mtu huyo anayeomba huyu sitamkemea, nitamtuliza.
God also said, this house, and never destroy it down. For this one praying here, and never rebuke him.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Mtu mwenye bidii kutia amani.
One is diligent to put peace.
Tusomee Mithali 8:17 alafu tumalize na Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 2.
Read for us Proverbs 8:27.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Mungu utamuona wapi hata umpende?
Where will you see God for you to love him?
Mungu utamuona wapi hata umpende?
Where will you see God for you to love him?
Ukipenda jirani yako, ukitendea mema jirani yako, ukitia amani jirani yako, hivyo unaitwa unapenda Mungu, hivyo unaitwa unaheshimu Mungu.
When you love your neighbor and doing good to your neighbor and putting peace to your neighbor, that you are called to be loving God. That you are called to be honoring God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukiwa Mkristo usiyetia amani jirani, hata ukafanana na imani kubwa, Mungu anakuhesabu humheshimu yeye.
But if you are a Christian who doesn't put peace to the neighbor, even if you have great faith with you, God is counting you not to be honoring him.
Utaona kukemewa kwingi maishani mwako,
You'll be rebuked in so many areas in your life
maana huheshimu Mungu.
because you don't honor God.
Mbona una misemo ya kuhuzunisha jirani?
Where do you have the utterances to rebuke your neighbor?
Mbona kijana una mwenendo usio wa kutia amani mama na baba?
As a youth, why don't you have a man of life that doesn't bring peace to your parents?
Hivyo huheshimu Mungu.
That way you don't honor God.
Waweza kuwa na bidii nyingi kweli za kufanikiwa, lakini zinakuwa kitupu.
You may be diligent truly to succeed, but they end in vain.
Maana Mungu anasema ningekufanikisha kweli, lakini huenendi katika njia zangu, huniheshimu, huniheshimu.
Because God says, I would have prospered you truly, but you don't go by my ways. You don't honor me. You don't honor me.
Unahuzunisha mama na baba, unahuzunisha mke na mume, una jirani huna amani naye, una maneno sio ya kumezeka.
You are grieving your father and your mother. You are grieving the wife and the husband. There's a neighbor you don't have peace with. You have the word that can't be swallowed.
Basi hivyo uheshimu Mungu, hivyo upendi Mungu, utakemewa kwa mengi.
That way you don't honor God. That way you don't love God. You'll be rebuked in so many areas.
Na Mungu anasema mimi na sikemei, sikemei mimi, ninampa kila mmoja kwa ukarimu, lakini ni yule aheshimuye apendaye.
And God says, I don't rebuke. I don't rebuke. I give all liberally. But it's that one who respects.
Haleluya!
Hallelujah.
Yule aheshimuye, yule apendaye, anafanya kazi na wapendao na wale wenye kuheshimu.
That who respects and loves. He works with those who love and those who honor.
Kwa hivyo Mungu yuko, hakemei, anawapa wote kwa ukarimu.
So, God is there. He doesn't rebuke. He gives all liberally.
Ndio nimesema waweza kushangaa mimi nimetubu laana, hata umerudia, lakini maisha yako ya siku kwa siku unamtenda dhambi katika misemo yako.
That's what I've said. You may be surprised I've repented all the curses. You've repeated the same. But your life daily, you are committing sin through your utterances.
Kuna misemo ya kufariji jirani,
You don't have the utterances to comfort the neighbor.
una misemo ya kufanya mwingine ashinde na uchungu.
You have the utterance to bring bitterness to somebody.
Haleluya!
Hallelujah.
Una misemo ukishinda na ndugu na dada, akitoka pale
You have the utterances. When you stay with people, you poison their hearts.
umemtia sumu moyoni mwake. Hata alikuwa anapenda, anaondokewa na kupenda Mungu.
He used to love, but the love goes away in his heart.
Umemjaza fitina na chuki
You fill him with discord and bitterness,
na uhadui na ndugu yule na dada yule.
and the enmity towards that brother or that sister.
Na Mkristo uliungama laana, lakini unaitwa uheshimu Mungu.
And you're a Christian at the same time. You've confessed the curses, but you're called not to be honoring God.
Maana mtu unayemheshimu utajihadhari usitende yaliyo kinyume na yeye.
Because one you honor, you'll be cautious never to do anything contrary to him.
Sasa unapofanya maneno yaliyo kinyume na Mungu, maana yake umenyang'anya roho ya kuheshimu Mungu.
So when you do things contrary to God, the meaning is you'll be denied the spirit to honor God.
Huenendi vile Mungu atakavyo.
You don't go by the will of God.
Nasema nilisema nitaponya, lakini huyu sitaponya hapa.
So I said I'll heal, but I'll never heal this person now.
Nilisema nitabariki, lakini huyu hapa asiye niheshimu huyu, asiye na maneno ya kutia amani kwa jirani yake.
I said I'll bless, but this one here, who doesn't honor me, who doesn't bring peace to the neighbor, hallelujah.
Haleluya. Huyu niliapa kweli nitabariki, lakini huyu sitabariki mpaka atakapojifunza kuniheshimu kwa kupenda ndugu, kwa kujifunza kuwa na amani na watu wote.
This one truly I confessed, I'll bless, but I'll never bless this person here. It's until he learns to honor me through loving brethren and learning to have peace with all men.
Wa kwanza ni mke na mume, baba na mama na jirani.
The first, the wife and the husband, the father and the mother and the neighbor.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Heshima.
Honor.
Mungu wetu anasema hivi.
That's what our God says.
Amen.
Amen.
Tumalize na Samueli.
Let's finish up with the book of Samuel.
Samueli
Samuel,
wa kwanza 2:29 uteremke.
1 Samuel 2:29.
Mungu akasema, kweli niliapa kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako nitakuwa nazo milele nikizibariki na kuzifanikisha.
God said, truly I confessed that your house and your father's house, I'll be blessing them forever and prospering them.
Lakini kwa sababu mumeacha njia zangu, hamkuzienda nazo sawa sawa, niliapa kweli, lakini leo
But because you forsaken my ways, you never went by them, I confess, but today
nitagairi.
I'll rebel.
Ndoweza kuwashangaa mimi.
That's why you may be surprised today.
Mungu aliahidi atanibariki, lakini leo mbona ni mwombaji mzuri na sifikii mema?
God promised to bless me, but today, why am I a good prayerful person?
Kwa nini?
And I don't read to good things. Why?
Kwa Kwa sababu uheshimu Mungu, njia zako na misemo yako na matamshi yako, ukishindana na wandugu na wadada, wanaondoka pale mioyo yao imefadhaika.
Because you don't honor God, your ways and your conversation and your utterances, when you live with brethren, they leave that place, their hearts dismayed.
Haleluya!
Hallelujah.
Huna misemo ya kutia mwingine moyo wa kwenda mbele.
You don't have the utterances to encourage one to move forward.
Hivyo unaitwa huheshimu Mungu.
That's why you are called. You don't honor God.
Unapoishi mtu usiyetia amani wengine, unaitwa uheshimu Mungu.
When you live one who doesn't bring peace, you are called not to be honoring God.
Tusomee 29 mpaka 30, uteremke hapo.
Read for us. 29:30.
Samueli wa kwanza 2
1 Samuel 2,
29 uteremke hapo.
29 downwards.
Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Basi.
Wherefore kick ye at my sacrifice and at mine offering, which I have commanded in my habitation, and honorest thy sons above me, to make yourself fat with the chiefest of all the offerings of Israel, my people. Wherefore the Lord God of Israel saith, I said indeed that thy house and the house of thy father should walk before me forever. But now the Lord saith, Be it far from me, for them that honor me I will honor, and they that despise me shall be lightly esteemed.
Amen. Hapa Mungu anaongea kuhusu sadaka
God is speaking about the alms, the sacrifices given in church.
inayotolewa ndani ya kanisa, na wewe uchukue ukainenepeshe nyumba yako kwako.
Then you take and benefit your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaongea kuhusu sadaka ya Mungu iliyotolewa kwa ajili ya dhabihu kwa kanisa langu.
He's speaking about the sacrifice that is given for the sake of the offerings in the church.
Ela wewe
But now
ujifaidishe na nyumba yako.
you benefit your house with it.
Si sadaka tu, hata misemo yako hii ni sadaka hiyo unatoa.
Now it's not only alms, even your utterances. That is also a sacrifice you're giving.
Mbona una misemo ya kukwaza wengine, misemo ya kutia uchungu wengine?
Why do you have the conversation to offend other people? The conversation to bring bitterness.
Umeungama laana kweli, lakini huna kutambua mkubwa kazini.
You confess the curse truly. You don't recognize your boss at work.
Hata kumwambia ndio sawa una aibu, maana wewe umejaa madigrii.
At least to tell him, yes, sir, you are shameful of that because you are full of degrees.
Ni kweli, lakini huyu hata kama hana elimu kama yako wewe,
It's very true. But this one, if he is not highly educated like you,
lakini ameketishwa pale director wa watu wa daraka ya mwenyewe, mpe haki yake.
but he has been put there as the director. Give him his right.
Kama ni wewe ungependa watu wa kudharau
If it were you, would you allow people to despise you?
hivyo? Kwa kudharau mtu kama huyo,
That's why for despising such a person, God says,
Mungu anasema niliahidi kweli hata ungepata madaraka, kwa sababu umeenda kinyume, hukumpa mwingine haki yake.
I promised you to get the ranks, but because you've gone astray, you never gave one his right. No,
Mimi nami nitagairi.
I too will never do that.
Ndio waweza kusema nimefanya kazi kwa kampuni hii miaka mingi, lakini sitambulikani, hata wengine wanakuja nyuma,
You see, you can say, I've worked in this company for so many years, but I'm never recognized. Some come before me
maana wao wanatoa dhabihu iliyo safi, wana misemo ya heshima, wanakutambua, wanakumpa kila mmoja haki yake.
because they give very clean offerings. They have the conversation of honor. They recognize. They give all their rights.
Supervisor anapewa haki yake,
The supervisor is given his right.
haijalishi elimu gani anayo.
It doesn't matter how far he has schooled.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema kuapa kule niliapa kwamba nyumba hii nitainua, hii nitainua, maana imeniheshimu.
God says, truly I swear that this house, I'll exalt it. I'll exalt it because it has honored me.
Ndio muwaambie watu waheshimu Mungu
That's why you should tell people to honor God
kwa misemo yao, mienendo yao, matamshi yao.
through their utterances, conversation, and manner of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye anasema nikitoa zaka na sadaka imetosha,
One him, he says, once I give the alms and the sacrifice, it's enough.
lakini ukimfuata ni mkali.
But when you follow him, it's very harsh.
Amen, ni mkali nyumbani mwake.
Amen. He's very harsh. In his home.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasikia mke amechukua sumuni, amesaidia jirani.
Should he hear the wife has taken the only 50 cents and helped the neighbor?
Pesa yangu unaimaliza kwa nini?
You are finishing my money. Why?
Haya. Haleluya.
Hallelujah.
Neno kufaa mwingine halimo ndani mwake,
The word benefiting somebody else is not in him.
halimo kabisa.
It's not present in him. Totally.
Na kufanya hivyo unaheshimu Mungu.
And that way you are honoring God.
Kutia amani mwingine unaheshimu Mungu.
Putting peace to somebody, you are honoring God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine ananyang'anywa mema kwa hilo.
One is denied good things for that cause.
Ndio hapa anasema, kwa nini mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka zangu
That's why he says here, why do you kick off my offerings and sacrifices that I commanded in my habitation,
nilizoziamuru katika maskani yangu, mkawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha?
and honor my sons than me, that you may be benefiting yourself?
Haleluya.
Hallelujah.
Sadaka ya kweli ya kutoa kanisani,
Truly there's alms to give in church,
lakini huna kuheshimu Mungu.
but you don't honor God.
Waweza kwenda ununue mikate
You can go and buy bread.
kule, kuwa hata uwe tayari.
For you to be ready, I today, it's a Sunday,
Mimi leo ni Jumapili hii, lakini hii sadaka hii ijapo nyumbani hamna kitu, ela wacha tukae, wacha nitolee Mungu.
but this alms here, though there's nothing at home, but let us stay, I give to God.
Umetanguliza nyumba yako mbele zaidi.
Your house has been recognized by God.
Hata waweza kuja mikono mitupu na utoke na uende zako.
You can come in empty-handed and live and go your way.
Na si kwamba cha kutolea Mungu huko anacho.
And know that you never had something to give to God.
Mwingine hata ni ile yenye imetolewa kabisa,
One that was the right thing that was given.
tena anafanya plus plus kwa ajili ya faida zake, ajiokoe na nyumba yake.
And again, he's making some totals for his own benefit to save his house.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna sadaka ya misemo na sadaka ya mwenendo na ya matamshi yasiyotia amani jirani.
And this sacrifice of conversation, of man of life, and the utterances that don't put peace to the neighbor.
Jirani wa kwanza ni baba na mama na mke na mume na kanisa.
The first neighbor, the father and the mother, the wife and the husband, and the church party.
Sadaka zako za misemo yako na matamshi yako hayamezeki.
Your conversation and your utterances can't be swallowed.
Utashangaa, mbona nakemewa mimi katika njia zangu?
You'll be surprised, why am I rebuked?
Na Mungu aliapa kweli, ilikuwa nitakubariki kweli, hata umetoa sadaka na zaka vizuri, lakini ukienda nyumbani misemo yako haimezeki, unahesabiwa huheshimu Mungu.
And God truly said, I was to bless you. You've given alms very well. But when you go home, your conversation can't be swallowed. You are counted not to be honoring God.
Unapohuzunisha yule mnyonge yule, hivyo unahuzunisha Mungu.
When you grieve the weak one, that's why you are grieving God.
Huheshimu Mungu.
You don't honor God.
Lakini watu wakijaliwa moyo wenye kuheshimu Mungu.
But when people enable the heart that honors God, God said we love each other.
Mungu alisema tupendane, tusiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote.
We should not be any kind of an offense.
Kila mmoja anaheshimu Mungu.
Everyone honors God.
Alisema tii mumeo, penda mkeo.
He said, obey your husband, love your wife.
Kweli huyo amefanya ya kuwa ni apigwe, lakini Mungu alisema heshimu mkeo.
Truly, this one has gone wrong, but God said you honor your wife.
Mume kweli aliyoyatamka haya ni ya kuwa hata nisimpikie,
Truly, the husband has spoken ill. You don't even deserve maybe to cook for him and sleep very far from him.
nilale mbali kabisa, lakini Mungu alisema enyi wake, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Mungu, heshima hiyo italeta mema hapa ndani ya nyumba.
But God said, you wives, because of God you obey. Because of God, that honor, it will bring good things in this house.
Kwa sababu ya Mungu alisema.
For God said,
Ndio waweza kuona watu wawili wanapigana, lakini kutokee mzee, wewe wewe unafanya nini wewe?
this you can see two fighting, but an old man to come, yes, you. What are you doing there?
Mbona wataka kuumiza mwenzako?
Why do you want to harm your colleague?
Maana ameona yule mwingine ana nguvu kupita yule mwingine.
Because he has seen that one is stronger than the other one.
Sema wewe, kama si yule mzee leo ungekiona wewe.
You can say, you, if it were not for that old man, you could have seen it tough.
Amen.
Amen.
Wewe kama si baba huyu mzee huyu, bahati yako ameheshimu.
You, if it were not for this old man here, you would have faced it tough. He has honored.
Amen.
Amen.
Ameheshimu.
He has honored.
Sasa watu wakipewa kuheshimu Mungu, mke kweli ana maneno ya kuachwa njaa, ana maneno ya kuwa hata usirudi kazini ulale huko, lakini kwa sababu ya kuheshimu Mungu utamtendea mema, umtendee haki, umpende, maana unaogopa Mungu, unaheshimu Mungu.
Now, when people are given to honor God, truly the wife is speaking very ill. She's speaking very ill that you deserve to stay away. But because of honoring God, you will do good to her and do right to her and love her because You fear God and honor God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona njia zako hazikemewi, maana moyoni mwako kuna kuheshimu Mungu.
You will see your ways are never rebuked because in your heart you honor God.
Kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu.
Because of God. Because of God.
Huyu alionifanyia mimi ni wakuwa nimupige, lakini Mungu alisema nipende, nisitukane, nisiache yeye wa nyumbani mwangu njaa.
This one, whatever she did to me, I was to beat her up, but God said I should love her. I should never insult. I should never leave my people without food.
Na wamtendea hivyo kutoka moyoni, Mungu atakubariki, maana roho yako ina heshima kwa Mungu.
And you do that way, right from your heart, God will bless you. Because your soul is honoring God.
Ndio watu wakipewa kuheshimu Mungu.
That's why when people are given to honor God, hallelujah.
Haleluya. Ndio ona dunia inaogopa mabaya, lakini heshima kwa Mungu hamna.
You see, the world fears evil things, but they don't have honor to God.
Inaogopa mabaya, magonjwa, na heshima hamna kwa Mungu.
It only fears evil things, diseases, and they don't have honor to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mienendo yao iko gizani, matamshi yao yako gizani.
Their man of life is very in darkness. Their conversation is in darkness.
Ndio utaona kutokea hili limekuja hili, kutokea hili kumekuja hili.
That's why you see when this one goes, this one comes. When this one goes, this one comes up.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu mioyo yao imeondokewa na heshima kwa Mungu.
Because people, their hearts, they don't honor God.
Wanajiheshimu wenyewe, wanajitambua wenyewe, lakini wakapewa kuheshimu Mungu.
They honor themselves. They recognize themselves. But should they be given to honor God?
Kila mtu aheshimu Mungu.
Everyone to honor God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli mke ana maneno yasiyo ya kuwa hata nikae karibu na yeye, lakini je, ni haki nichukue mpango wa kando?
Truly, the conduct of the wife is not good. But now, is it right to take somebody else from outside and have affairs with him?
Hapana. Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni haki nitafute mpango wa kando hata kama ana manyonge?
Is it right to seek for extramarital affairs, even if she has weaknesses?
Mwenye kuheshimu Mungu hafanyi hivyo.
The one who honors God doesn't do that.
Anasema hapana, Mungu hatakuwa upande wangu, nitamngoja, nitamvumilia.
She'll say, no, God won't be on my side. I'll wait for him. I'll persevere with her.
Mungu ndiye aliniunganisha naye, Mungu ataniokoa tu.
It's God who joined me to her. God will save me.
Anamuomba Mungu muokoe wa nyumbani.
He's praying to God, save this person.
Na Mungu akiona kutoka moyoni unamheshimu yeye, mke ana maneno ya kuwa hata aachwe na mume naye hivyo hivyo, lakini kwa ajili ya Mungu unaheshimu Mungu, hutendi dhambi, humtendi dhambi, wachagua ya kumjibu yaliyo ya kumtia moyo.
And God to see you honoring from heart. The wife is wicked truly, and the husband too. But because of God, you honor God. You don't commit sin. You don't commit sin to him. You are selective to put peace to her.
Oh, umeheshimu, nyumba hii haitaangamia hii.
Okay, you honor now. This house will never perish.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Ndio mbona kukemewa kwingi kuweko?
That's why why are we rebuked in so many areas?
Maana watu wamenyang'anywa heshima kwa Mungu.
Because people have been denied the honor.
Wakiwa mahali kando, waongofu hawawaoni,
You are somewhere the same people can see you.
kwa sababu moyoni hamna heshima kwa Mungu.
Because there's no honor to God in your heart.
Unaoyafanya ni maovu, si yale ya kupendeza Mungu.
Whatever you're committing is very evil and not those things to please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mheshimuye yuko anakuona, yuko hakuoni, wajua hili halimpendezi.
One who honors, is whether it's seeing you, whether it's not seeing you, you know this doesn't please him.
Baba akajua hili na mama akajua hili.
Should my father know this? Should my mother know this?
Heshima inatunza agizo la mzazi.
The honor is observing the commandment of the parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima inatunza.
The honor is truly have nothing, but now
Kweli sina kitu, lakini je, mzigo huu si wangu na bahasha hii si yangu hii.
this burden is not mine, and this is not mine too.
Sina kitu kweli, lakini hii ni sadaka ya Mungu hii.
I have nothing truly, but this is the arms of God.
Ni ile kivipi?
I consume why?
Wacha nikae niende nyumbani mikono mitupu, lakini siwezi kula hii, sio.
Let me stay without anything at home, but I can't spend the alms.
Ameheshimu Mungu huyu, Mungu atafanya mlango kesho.
You've honored God. God will make a way tomorrow.
Lakini kama heshima hamna, hofu hiyo hamna kwa Mungu, utafanya lolote lile.
But if you don't have the honor, you don't have that fear of God, you'll commit all evil.
Haleluya. Kwa hivyo tufunge macho.
Hallelujah. So let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, tunakutukuza na kukushukuru Baba kwa nafasi hii ambayo umetupa jioni ya leo ya kukumbusha neno lako Bwana. Wewe ulisema Bwana, ambaye amepungukiwa na dua aombe, maana wewe unawapa kwa watu kwa ukarimu, wala hukemei. Lakini angalia maishani mwa watu wako, kuna kukemewa kwa mengi, kuna kukemewa kwa mengi, maana mioyoni mwao wamenyang'anywa heshima mbele zako Bwana. Mijini mwao wana matamshi yasiyofaa, hata wake zao wanashangaa, waume zao wanashangaa, watoto wanashangaa, maana mioyoni mwao ile heshima kwako hamna. Maana heshima ina staha, inachagua la kujibu mbele za mwenye kumheshimu. Kwa sababu heshima imetoka moyoni, ndio maana wana matamshi na menendo na mawazo yasiyo ya kufaa Kwa sababu moyoni mwao heshima hamna. Jalia moyo wa kila mmoja heshima mbele zako Bwana, maana mtu mwenye heshima anatunza agizo lililowekwa na yule ambaye ana mamlaka naye. Nawe ulitupa amri na maagizo tuyafuate, lakini mioyo ya mwanadamu imeondokewa na heshima mbele zako. Ndio maana wanatenda yasiyofaa, na maishani kuna kukemewa kwa mengi. Samehe Bwana, ukaregeshe moyo huo wa heshima mbele za kila mmoja, ndani ya kila mmoja, kila mwanadamu kwa mdogo apewe kuheshimu wewe duniani hapa, ili Baba tupate kuokolewa na maangamizi yaliyo mbele zetu. Maana anayekuheshimu hata hayuko machoni kwa waongofu au kwa wenzake wanaomtambua ni mwongofu, atakuwa na hofu ya kutenda mapenzi yako, maana moyoni mwake anakuheshimu wewe, atatunza maagizo yako Bwana. Sante kutia moyoni mwa watu wako roho ya kuheshimu wewe kuanzia leo na kuendelea Bwana, ili wasikemewe katika maisha yao. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
mbona wapo peke yako unafanya yasiyofaa?
when you're alone, why do you do evil things?
Maana moyoni umenyang'anywa roho ya kumheshimu Mungu.
Because in your heart, you'll be denied the spirit to honor God.
Mtu mheshimuye unatii agizo lake hata kama yuko wala kama yuko.
One you honor, you obey his commandment, whether it's there or not.
Alisema nisifanye hivi.
He said, I should not do this.
Baba alisema nisiingie hapa.
The father said, I should not get here.
Mama alisema nisipande hapa.
My mother said, I should not go up here.
Unaweza kuwa mtiifu kweli, lakini heshima huna.
You may be obedient truly, but you don't have the honor.
Kutii kutakuokoa kwa wakati huo.
The obedience will save you in that time.
Umepanda juu ya mti, mwanangu, shuka, utateremuka, umetii.
You've gone up the tree, my child, come down. You come down, you obey.
Lakini heshima inatunza.
But the honor is observing.
Mama hataki nipande juu ya mti.
My mother doesn't want me to go up the tree.
Baba alisema nisipande juu ya mti.
My father said I should not go up the tree.
Yuko anakuona, yuko hakuoni.
Whether it's seeing you, whether it's not seeing you, the honor is observing.
Heshima inatunza. Ukiona watu wa Mungu hawatunzi la Mungu, maana wameondokewa na heshima kwa Mungu.
When you see the men of God not observing the word of God, because they be denied the honor in God.
Ni watu wa kuogopa mabaya, wana wokovu wa watu.
You are people who fear evil. They have this salvation of other people.
Mbele za watu ndio wanatenda haki, lakini heshima ikikaa moyoni mwa waongofu, watadumu kutenda mapenzi ya Mungu.
Before people, they do right. But if the honor dwells in the hearts of many, they'll be permanent in doing the will of God.
Hebu hivyo tumefunga macho, mwambie Bwana Yesu, hata ninafanya yasiyofaa,
That we've closed our eyes. Tell the Lord Jesus, I'm committing evil,
nikiogopa tu nisiwe machoni mwa waongofu wenzangu.
fearing the eyes of men.
Ile hofu imeondoka ndani mwangu, maana sina heshima kwako Mungu.
The fear has gone away in me because I don't have honor in you, God.
Niumbie roho ya kuheshimu wewe, niumbie roho ya kuheshimu wewe.
Create in me a spirit to honor you. Create in me a spirit to honor you.
Hata nakosa uaminifu na hata visivyofaa, ni sadaka ni nini, sina hofu kwa sababu heshima ndio sina.
I'm lacking faithfulness. I'm spending what's not meant for you, the alms, anything else. I don't fear because I don't have honor.
Uniumbie roho ya kuheshimu wewe, uniumbie roho ya kuheshimu wewe, nipate hofu ya Mungu kila nitembeapo, maana heshima inatunza agizo.
Create in me a spirit to honor you. Create in me a spirit to honor you. And get the fear every time. Because the honor is observing the commandment.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umeona Baba, watu wako wanashangaa, mbona kukemewa kwa haja nyingi wanazoziomba, kwa sababu wamenyang'anywa heshima, hawana kutunza agizo. Heshima inatunza agizo, heshima inatunza amri.
Kwa mengi, heshima kwako
Si kwa sababu mwenye kusimamia yuko karibu, si kwa sababu mwenye kusimamia yuko karibu, lakini heshima inatunza agizo.
Bwana, neno hili kwako, nawe unaamini utakusudia. Baba, asante, niajalie Bwana kule moyoni wako, niajalie Bwana kule
Heshima inatunza agizo mbele za macho ya wenye kusimamia au mbali za macho wenye kusimamia.
kuenenda inavyostahili wito wangu ulionipia katika mwenendo wa kikamilifu.
Heshima inatunza agizo. Wajalie Baba watu wako roho ya kuheshimu wewe Bwana.
Bwana nijalie tangu leo mema wewe ujao utakavyo.
Jalia Baba watu wako roho ya kuheshimu wewe Mungu uliye juu.
Niajalie Bwana misemo iliyo ya kwa watu wako
Maana heshima inatunza agizo. Heshima ina hofu ndani yake,
pahala popote nilipo, kwa Mungu Bwana niajalie
inakutunza agizo. Wameondokewa na heshima Bwana, wakubwa kwa wadogo, wanaoyafanya ni ya kukuzuia wewe usifanye kazi katikati yao Bwana.
Mungu nisiwe kikwazo yoyote katika ili utumishi wangu panapostahili.
Kukemewa kwingi kuko maishani mwao, maana wamenyang'anywa heshima.
Bwana niajalie kumpa yake, kumpa
Wanaoyatamka Wanaoyawaza si ile agizo lako Bwana, maana shetani ameondoa heshima katika mioyo ya watu wako Baba, kwa sababu heshima inatunza agizo.
Bwana niajalie mahali popote niwe mtanguliza Bwana.
Mungu alisema, Mungu alisema, heshima inatunza agizo Baba.
Bwana, asante msaada huu wako umekusudia kunipa hatua,
Wajalie roho ya heshima kwako Mungu uliye juu.
niumbie, niajalie hekima, niajalie hekima, niumbie hekima
Heshima inatunza agizo, heshima inatunza agizo,
Bwana, pambanua kila panapostahili
heshima inatii na kutunza agizo.
na panapostahili panapostahili pote.
Tuumbie Bwana sote roho ya kuheshimu wewe, ee Mungu wa missionary.
Bwana
Maana mwanzilishi alikuheshimu wewe, akawa tayari hata watoto wakose kwenda shule,
leo niumbie Bwana. Asante,
lakini kidogo alicho nacho kiwe tikiti za wahubiri.
asante, asante Bwana,
Maana alikuheshimu wewe Bwana,
Mungu uwezo.
alikuheshimu wewe Bwana Yesu.
Asante,
Heshima inatunza agizo, heshima inakutunza agizo.
asante, asante, asante,
Baba ni asante. Wakubwa kwa wadogo, Baba waombie roho ya heshima. Heshima haitendi kinyume na agizo.
asante,
Shetani ameondoa heshima mioyoni mwa watu wako Bwana, wanafanya machukizo, maana hofu imeondoka, kwa sababu heshima imeondoka ndani yao.
asante.
Mwenye heshima ana hofu, anakutunza agizo, anakuamrika kutenda mapenzi yako Mungu. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Tunakushukuru Baba kwa pendo lako kubwa. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru mchungaji mwema. Egesha heshima mioyoni mwa watu wako Baba. Heshima inatunza agizo Bwana, heshima inatunza agizo Bwana. Wameondokewa na heshima Bwana kanisa lako, ndio maana wanafanya mengi yasiyofaa, wanafanya mengi yasiyofaa, maana wameondokewa na heshima. Ndio maana kutojali kumeingia moyoni mwao. Ni asante Bwana Yesu, ni asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuregesha heshima mioyoni mwa watu wako Baba, ili hofu irudi, watende mapenzi yako Bwana. Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante, tunakushukuru Baba. Asante Mungu wetu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu akaheshimu Mungu, kaambiwa toa mwana wa pekee huyu.
Abraham honored God. He was told, give your only son.
Wewe ndiye nilikuomba na ukanipa, nipate mrithi, hivi nimtoe?
Truly, I prayed to you, provided for me. And I'm going to get the hair. Yes, I gave him.
Kwa sababu ndani alikuwa akiheshimu.
Because in him he had the honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima inatunza agizo.
The honor is observing the commandment.
Ndio nimekupa mfano, wewe ningekupiga, lakini kwa sababu ya huyu mzee huyu, bahati yako.
That's why I've given an example. I would have hit you because of this old man. I've spared you.
Amen.
Amen.
Bahati yako. Mke huyu ana maneno ya kuwa hata atupwe nje, lakini kwa sababu ya Mungu.
This woman has the conduct that you need to chase away, but because of God, you honor God.
Naheshimu Mungu. Alisema ukaheshimiwa.
He said, you honor her.
Huwezi kumwacha njaa.
You can't leave her without food.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Heshima ikiweko,
Honor, when honor is there,
watu wataogopa Mungu, watatenda mapenzi ya Mungu.
people will fear God. They'll do the will of God.
Ndio tuko hapa, maana kuna mtu aliyeheshimu Mungu akaacha watoto wasisome mwaka mzima, missionary na mama mwanzilishi.
That's why you are here, because there's one who honored God and forsook the children never to go to school. Missionary and the founder mother.
Mama sijui alikaa na rinda moja muda mrefu.
I don't know if your mama stayed with only one dress for a long time.
Missionary anasema pesa kidogo iwe tikiti za wahubiri.
Missionary says, no. The little cash we have should be the fare for preachers.
Na kwa kuogopa Mungu huko na kwa kuheshimu Mungu huko, ndio amepewa mji huu mkubwa mwanzilishi wa
And for fearing God that way, for honoring God that way, that's why he has been given this homestead.
Ndio tumeachiwa ndugu zetu hapa
That's why our brethren have been left to us for the honor.
kwa heshima, tukiheshimu baba yetu mwanzilishi
Let's honor, honoring our father, the founder.
na tukiwapenda na kuheshimu na kupenda, huwa tumemheshimu yeye mama mwanzilishi na missionary.
And when we love them and honor them, that way we've honored missionary and the founder mother.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ndivyo tumuombapo Mungu wetu atasikia sana.
And that way, when we pray to God, He'll hear our prayers.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu, tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We've come to the end of our service. Let's close our eyes. One brother to close the service with a word of prayer.
Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa sababu ya pendo lako kuu umetupenda Baba jioni ya leo, na ndiyo sababu ukamtumia mtumishi wako Baba. Umeona heshima imetoweka Baba. Asante kwa sababu hizo ni huruma Baba. Uliona hali yetu Baba imedhoofika kwa sababu ya kukosa heshima, tulipiga teke sadaka yako Bwana. Angalia Baba tunalia, angalia Baba twateseka, maana tumepiga teke sadaka yako kwa kukosa heshima. Baba nakushukuru kwa hiyo siri Baba uliyemwajalia mtumishi wako Baba kunena kwa sababu ya roho zetu, kwa sababu umetuona Baba tumepungukiwa kwa sababu ya kukosa heshima. Na wewe Baba ndio uliyesema Baba, ambaye anadharau wewe utamdharau. Ulisema tutaingia kwa baraka kwa sababu ya kukosa heshima, ukasema jambo hilo liwe mbali nami, na ndiyo sababu tunalia, na ndiyo sababu twasumbuka kwa kukosa heshima. Baba nakushukuru kwa hiyo siri, kila aliyedai heshima wewe umempa, wewe umempa, kwa sababu hilo neno umetia ndani ya mtumishi wako Baba, akaweze kutukumbusha kule tulikotoka. Baraka zetu zimeangamia kwa kukosa heshima. Baba nakushukuru kwa heshima yako Baba. Angalia nyumba ya mama wetu mwanzilishi Baba, alianza kazi hii Baba, leo tuna mema Baba, kaifinike na uwezo wako, kaifinike na utukufu wako. Mtumishi wako Baba uliyempa hilo neno, Mungu wa mishinari, kamfinike na uwezo wako. Kanisa lako Baba ukalitawale na neno lako Baba, kwa sababu umeona heshima hakuna, na ndiyo sababu umemtumia mtumishi wako ili watu wakarudi kwa msingi wa kukuheshimu, maana wamepiga teke sadaka yako Baba. Asante kwa hilo neno, asante na shukuru, maana umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Asante Mungu wetu. Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sote.